ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا بالإسلام خير دينا أخرجت للناس نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Littaqwa khuliqna, tumeumbwa kwa ajili ya kuja kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la kuletwa kwetu sisi duniani ni kuja kumcha Allah. Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi: wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasema wama khalaqtu ljinna wal ins, sikuwaumba majini na wala sikuwaumba wanadamu illa liya'budun, isipokuwa lengo ni moja tu, waniabudu mimi. Lengo letu la kuletwa ardhini ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana hata mpango wa riziki, mpango wa maisha yetu, yeye mwenyewe ndiye aliyeudhamini. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, sitaki kutoka kwao riziki ya aina yoyote na wala sihitaji chakula chao. Inna Allaha huwa arrazzaq, Allah ndiye anayetoa riziki. Kwa hiyo maisha yetu sisi hapa duniani tumeletwa kwa lengo la kumcha Allah. Sasa leo hotuba yangu itasema anwani yake umuhimu wa kujitathmini.
Umuhimu wa kujifanyia kila mmoja tathmini. Lengo hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja je, analitimiza? Hili siyo jambo la kukaa watu kikundi wala jumuiya, ni jambo la mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umuhimu wa kujifanyia tathmini, namna gani mahusiano yako kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miaka inamalizika, miaka inakwenda mbele. Yawezekana tulizaliwa tulikuwa wadogo, kuna wengine wakapitia ujana, hivi sasa ni wazee. Wengine walikuwa wadogo, hivi sasa ni vijana. Wengine walikuwa vijana, hivi sasa wanaelekea katika utu uzima. Je, ushawahi kupata siku moja ukajitathmini, ukajichunguza, ukaangalia wapi unakoelekea? Je, ushawahi kujitathmini ukaona kwamba mimi nina taksir, nina mapungufu katika kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu mwanadamu alivyo ni sawa sawa na mfanya biashara. Kila unapofika mwisho wa mwaka anafanya mahesabu kuangalia amepata faida kiasi gani na amepata hasara kiasi gani. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea utaratibu, kila pale maisha yetu yanapokwenda mbele kuna alama kadhaa zikiwa ni ishara kwamba unaelekea sasa mwisho wa maisha yako. Je, unajifanyia tathmini? Watu wa siasa, unapomalizika uchaguzi hukaa kikao kwa ajili ya tathmini, kuangalia tumeshinda wapi na wapi tulianguka, kwa nini tulishinda na sababu gani zilizopelekea baadhi ya maeneo kudondoka kutokushinda. Na ndivyo hivyo hivyo watu wa mipira na kila watu wenye kuyazingatia majambo yao huwa na tabia ya kufanya tathmini. Wewe ndugu yangu Muislamu na mimi, je, katika kuyaelekea maisha yetu ya baadaye na haya maisha tuliyokuwa nayo, tunao utaratibu wa kujifanyia tathmini? Miaka inapokwenda mbele, tulikuwa na mwaka 1990, ikaja mwaka 2000, ikaja mwaka 2021, tulikuwa na mwaka 1432, 42, tuna 43. Je, kadri miaka inapokwenda mbele, tuna utaratibu wa kufanya tathmini, kujiangalia kwamba nilikotoka nilifanya yepi na hivi sasa nafanya yepi, na huko ninakokwenda yepi nitayafanya. Allah tabaraka wa taala katika kuonesha umuhimu wa kufanya tathmini, kujichunguza mtu, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao mlioamini, mlioitikia wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ittaqullah, mcheni Allah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuziogope adhabu zake. Adhabu za Allah ni kubwa, adhabu za Allah hatuziwezi. Adhabu ndogo tu ambayo unaweza ukawa ni sehemu ya kuona kwamba adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala hatuziwezi. Adhabu ya njaa. Amka asubuhi, siku hiyo huna pesa ya kula, huna pesa ya kula wewe, huna pesa ya kula watoto wako, huna pesa ya kula wale wanaokulazimu kuwapatia mahitaji. Ni jambo dogo, lakini ni jambo ambalo linaweza mtu likamshughulisha, ni jambo ambalo linaweza mtu likamnyima raha, ni jambo ambalo linaweza likamfanya akose subira kiasi ambacho akadhania kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuonea.
Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyewe mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila nafsi ijitathmini, kila nafsi ijifanyie tafakari. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika khitabu ya awali alituita watu wote kwa imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyewe mlioamini. Ametuita kama kundi, lakini katika tathmini na kujichunguza mtu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema chunguzeni nafsi zenu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, kila nafsi ifanye research, ifanye uchunguzi, imetanguliza nini kwa ajili ya akhira. Tuna kitu kinaitwa akhira, na huko akhira kuna ya kuyatanguliza, na haya kuyatanguliza akhira yanafanywa hapa hapa duniani kabla hujaondoka. Kila nafsi inabidi ifanye uchunguzi. Jana imepita, vipindi vingapi vya swala vimekupita? Hukuswali adhuhuri, hukuswali alasri, hukuswali magharibi, swala gani imekupita? Lazima ujiulize. Sisi kwa sababu ibada tumezizoea, wakati mwingine inaweza sala mtu ikampita wala asijali, lakini hii ni deni. Sala inapopita, wale raqib na atid, malaika ambao tunaoishi nao kila siku, wanaandika yale yote yanayotupita, yale yote tunayoyasema, yale yote tunayoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwakilishia malaika, hawaondokani na sisi, Allahumma labda uende msalani, na ukiwa msalani wanakaa pembeni wanakusubiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qiyama au Suratul Mudaththir, siku ya Kiyama atawauliza watu, sisi atatuuliza sisi, ma salakakum fi saqar, jambo gani nyinyi limekuleteni katika moto wenye muwako mkali? Ma salakakum fi saqar, jambo gani limewaleta katika adhabu kali hii? Malaika watatuuliza kutuhurumia. Jibu la mwanzo tutakalojibu tutasema lam naku minal musallin, sisi hatukuwa wenye kuswali. Vipindi vinatupita hatuna habari. Sasa kama wewe katika miaka iliyopita ulikuwa unakosa kuswali kwa sababu umetingwa na kikao cha siasa, swala inapita, wewe unapanga mipango ya ushindi. Labda ulishindwa kuswali, muda unapita, unaangalia mpira. Majibu haya hayawezi kutosheleza kwa malaika. Malik khazin aljanna hawezi akatosheka kwamba mimi sikusali kwa sababu nilikuwa naangalia mpira, mimi sikusali kwa sababu nilikuwa napanga mikakati ya chama changu kushinda. Waltandhur nafsu ma qaddamat lighad. Tunapomaliza miaka inabidi ujiulize, mwaka umemalizika, ni mara ngapi nimetoa sadaka? Lazima ufanye tathmini, lazima ufanye tathmini, kwa sababu ndilo jambo litakalokusaidia baada ya kufa. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul alkayisu man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili timamu hapa duniani. Na inawezekana miongoni mwetu tukawa tunaishi lakini akili zetu kwa kipimo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam zikawa si timamu. Sayyidina Muhammad anasema alkayisu, mwenye akili timamu, man dana nafsa, ni yule anayeikontrol nafsi yake, anaidhibiti, kwa sababu nafsi tabia yake amaratun bisu, inaamrisha uovu. Kila kiovu nafsi ndicho inakipenda, kila kiovu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mwenye akili ni yule ambaye mwenye kuikontrol Wa amila lima ba'da al-maut, na akayafanya matendo yatakayomsaidia baada ya kufa. Kwa hiyo baada ya kufa kuna haya, baada ya kufa kuna maisha. Tunazo lugha za wanasiasa, kuna maisha baada ya uchaguzi. Lugha hizi zinatumika, tuna maisha baada ya uchaguzi. Sasa lugha hii haina ubora kama yale maisha yaliyokuwa baada ya kufa. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akatuambia tuwe na utaratibu wa kufanya tathmini. Ni mara ngapi umetoa sadaka mwaka uliopita? Ni Qur'ani umesoma kiasi gani? Tuna tabia ya kutathmini maendeleo kwamba mwaka jana alhamdulillah nimefanikiwa, nimeongeza pikipiki ya tatu. Sasa hivi nina watu watatu, nimewapa mkataba wa pikipiki tatu. Sawa, yanatakiwa katika maisha, kwa sababu huwezi ukaishi katika maisha haya kinyonge. Lakini tathmini unapoipigia ya maisha yako ya kila siku, pia unatakiwa ufanye tathmini ya maisha yanayokuja. Qur'ani umesoma juzu ngapi? Mwaka umemalizika, juzu ngapi umesoma? 1, 2, 3. Kama huna majibu sahihi, unatakiwa ujiulize, kwa nini sijasoma Qur'ani? Sijui, naijua, isipokuwa shaitani. Sasa huyu shaitani aliyekufanya usisome Qur'ani, pambana naye. Kwa sababu gani? Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anazungumzia umuhimu wa Qur'ani, anasema iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi. Isomeni sana Qur'ani, iqra'ul Qur'ana, na imekuja kwa alif na lam. Isomeni Qur'ani yote. Tusiwe na ile tamaduni kwamba mtu hasomi Qur'ani mpaka msibani, tena anasema qala fama khatbukum mpaka aini. Iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'ani yote. Faida yake nini? Unaweza ukamkuta mtu anayesoma Qur'ani hapa duniani na maisha yake ukamcheka, yule bwana anasoma Qur'ani lakini maisha yake mbona ya dhiki, kula yake tabu, vaa yake shida. Kweli inawezekana ikawa maisha haya ya dunia ukamkuta ana udhalili kwa mtazamo wako, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa innahu ya'ti yawm alqiyama, hakika Qur'ani itakuja siku ya Kiyama shafi'an li ashabi, wa fi riwaya shafi'an li ahli, itakuja kumuombea msamaha yule aliyekuwa anadumu na Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ndugu zangu, nawakumbusha na kuikumbusha nafsi yangu, tujitahidi sana kuwa na tathmini, kuifanya katika mambo ya kheri. Kama mwaka wa jana ulikuwa na ubakhili, jitahidi kuuondoa ubakhili. Ingiza karam, ingiza sakha, ingiza utoaji, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona yatima na shida msaidie, kwa sababu utoaji sio utoe sehemu moja tu. Usijiwekee kanuni kwamba mimi sadaka yangu ninatoa msikitini tu, makosa. Yawezekana msikitini ukatoa sadaka usipate thawabu, kumbe ukapata thawabu kwa yule yatima unayemsaidia, kwa sababu ya ile dhiki na kukosekana na baba, ukaamua kumsaidia, ikawa thawabu kubwa. Kumbe katika eneo lako kuna kibibi kizee, bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakumpa watoto, hakupata hata mtoto, anapata shida, ukaweka utaratibu, kila usiku ninampelekea alau kilo 1 ya sukari au kilo 1 ya mchele au kilo 1 ya unga. Inawezekana sadaka hii ikawa bora sana, unakwenda usiku unampelekea, wala watu hawaoni. Sababu inawezekana ukatoa sadaka mchana, watu wakawa wanasema anatoa ili aonekane. Waweza ukatoa sadaka msikitini kwa sababu unaona tu imamu kapiga kelele sana, lakini unatakiwa katika mambo ya khairat, unatakiwa uwazi, unagawa, unatoa kwa maskini, unatoa kwa mafakiri, unatoa kwa vilema, wale unawaona hali zao ni nyonge, unawasaidia. Ukifanya tathmini hii, baada ya kufanya tathmini unaweza ukajikuta upo katika level fulani, lakini level utakayokuwa nayo pia isikuhadai. Usije ukasema mwaka wa jana nilitoa sana sadaka, Ukajithibitishia pepo. Jihisi kwamba bado wewe una mapungufu makubwa, ongeza juhudi. Kama ulitoa milioni 500 mwaka jana, kuna watu wanatakiwa uamini wametoa zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo sija ukajipa moyo kwamba mimi nimeswali sana usiku. Yawezekana wewe uliswali usiku qiyamul laili, kulikuwa na watu wanaswali usiku na mchana wanafunga na mchana wanasoma Qur'an na adhkari haziwakosi, ukajikuta kumbe wewe si chochote si lolote. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msipende kuzitakasa nafsi zenu. Kuzitakasa nafsi maana yake ni kuwadharau wenzako kwamba wewe naswali bwana anacheza tu, ukajikuta kwamba wewe ndio unaifanya ibada sana. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ndiye anayemjua nani aliyemchaji sana. Yawezekana ukajikuta wewe bora, kumbe huna lolote wala huna chochote. Na haya ni maradhi tunayo sisi Waislamu. Hasa sisi Waislamu tunaongoza, kwa sababu Waislamu ni watu wa makundi makundi, kila kundi linajiona wao bora kuliko watu wengine. Watu wa tariqa sema sisi ndio watu wa tariqa bwana, ahlu dhikri bwana, tunamdhikri Allah subhi na jioni. Watu wa tariqa wengine wanawapona sema hamna, wale mubtadi tu wale hawana lolote. Huwa a'lam biman ittaqa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumche Allah tabaraka wa taala, lakini masiku yanapokwenda mbele unatakiwa ufanye tathmini kwa ajili ya akhira yako. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kututaka tufanye tathmini, tujichunguze mwenendo na maisha yetu ya duniani kwa ujumla, akatoa angalizo, anasema wala takunu kalladhina nasullah, musiwe kama wale ambao waliomsahau Allah. Wamemsahau Allah vipi? Hawakuwa na muda ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuwa na muda wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao walioishi hapa duniani wakiona kwamba maisha ni kula, kunywa, basi. Msiwe kama hao. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, musiwe kama wale ambao waliozisahau nafsi, waliyemsahau Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hawakuwa na tathmini, walikuwa hawana habari kwamba kuna umauti na baada ya umauti kuna kufufuliwa, na baada ya kufufuliwa kuna kuhesabiwa, baada ya hisabu kuna sura mbili, ima mtu akapata bahati ya kwenda peponi kwa rehema za Allah au akaenda motoni kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa msiwe kama hao, wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, ikawa ni sababu ya kuzisahau nafsi zao. Allah anamaliza kwa kusema ulaika humul fasiqun, hawa waliosahau dini ya Allah, hawa waliosahau ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa ndiyo mafasik, ay alkharijina an taa, hawa ndiyo waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakadhania kwamba hapa duniani wamejileta wenyewe, kwa sababu kuna watu duniani wanaamini kwamba wapo kwa ajili ya kutafuta hela tu, hawana jambo lingine. Ukimwambia mambo ya Mungu anakuona wewe umeishiwa. Na hasa mara nyingi wanaowaitia watu kwa Mungu ni watu maskini, maisha yao magumu, ni watu wenye mahitaji. Sasa unapomwendea mtu mwenye uwezo ukamwambia mche Allah, anakuwa anakushangaa.
Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mamwinyi wa Kikuraishi walimshangaa, mali hadha ar-rasul yakulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Mtume gani huyu? Ana nini mtume huyu? Mtume anaenda sokoni, anakula chakula, na hii yakulu at-ta'ama ni matamko ya heshima tu. Kwa mtume gani hata msalani anakwenda kama sisi? Utume kitu kingine na maumbile ya kibinadamu ni jambo lingine. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma amepokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayozungumzia umuhimu wa kujifanyia tathmini. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ightanim khamsa qabla khamsi, tumia fursa yapatilize mambo matano kabla mambo matano hayajakufikia. Shababaka kabla haramik, utumie vizuri ujana wako kabla utu uzima haujakufikia. Alharam ni uzee ambao inafika pahala mtu hata kutembea shida, kila kiungo kishachoka kwa sababu kimezungukiwa na miaka mingi, sasa nguvu zimeisha. Akitaka kutembea hapa mpaka Tandika inabidi apewe nusu saa. Wakati wa ujana wake alikuwa dakika 5 kafika. Sasa igtanim khamsa qabla khamsa, shababak qabla haramik, tumia vizuri ujana wako bwana kabla ya uzee. Fanya amali nyingi katika ujana, hizi zitakuwa zinaziba mapengo ya uzee wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa hayataka qabla mamatik, tumia vizuri uhai wako kabla haujafika umauti, kwa sababu umauti ukishafika, sifa ya umauti, umauti unawafanya duniani watu tena wasahaulie kana kwamba walikuwa hawapo. Umauti sifa yake, ukishakufa na habari zako zimeisha ulimwenguni, huna habari tena. Wanaangaliwa waliokuwa hai, wanayaendesha mambo waliokuwa hai, na haya ni mambo tunayashuhudia kila siku. Tulikuwa na watu kadhaa kama sisi leo, lakini baada ya kufa na habari zao zimekwisha. Sasa hayataka kabla mamati, tumia vizuri ndugu yangu, tutumie muda wetu na uhai wetu vizuri kabla umauti haujafika. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usifatishe maneno ya mtaani kwamba sio na wasiwasi, tafanyiwa dua, si mpaka ukumbukwe. Na ufanyiwe dua, kuna yepi uliyoyafanya? Kwa sababu ili ukumbukwe uliyafanya ya kheri duniani ambayo yatakayokuwa sababu ya watu kukumbuka. Wa ghinaka qabla faqrika, tumia vizuri kipato chako. Neno ghina hapa sio utajiri, ghina ni kipato, kwa sababu kama ikiwa utajiri maana yake wale wenye vipato vidogo vidogo wasitumie. Ghinaka kwa maana uwezo wako, kipato chako alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kitumie vizuri kabla fakri. Usisubiri huna kitu ndio unasema ningetoa, ningetoa. Ungetoa vipi? Ilibidi utoe wakati unacho, uweze ukasema nitatoa wakati hauna. Faqidu shay'i la yu'ti, asiyekuwa na kitu hana cha kutoa. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo anatutaka sisi Waislamu tuwe na tabia ya kufanya tathmini. Tathmini, jifanyie tathmini maisha yako haya, jifanyie tathmini maisha ya huko ambako tunakokwenda, kwa sababu safari tunayokwenda ni ngumu, safari tunayokwenda ina shida, vizingiti vyake ni vikubwa, lakini itakuwa ni safari nyepesi kwa yule aliyetumia vizuri maisha yake na akatathmini maisha anayoyaendea kila siku asubuhi na mchana. Ala wasallu ala imamil muttaqin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an sahabati rasulillahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.